Chetu. Nami nitambue uwepo wako Katibu Mkuu wa chama chetu, lakini pia uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa kiongozwa na mwenyekiti wa mkoa, wazee wetu wastaafu, baba yetu John Samuel Malecela na baba yetu Mangula na wazee wote wastaafu, viongozi wa kimila, machifu wenzangu na wazee wa Dodoma, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na vyama rafiki mliopo hapa, wagombea wetu wa mkoa wa Dodoma, wabunge kiongozwa na wenyeji wetu ndugu Pascal Kinyele na Anthony Mavunde na wagombea wa majimbo wengine kama watakavyokuja, viongozi wetu wa dini, wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani, ndugu wanahabari, wana CCM na ndugu wananchi wa Dodoma, kazi na utu. CCM oye! Dodoma oye! Ndugu zangu, sina budi kuungana na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku uzima na afya na kutuwezesha kukutana kwenye mkutano huu. Kwa kweli Dodoma, toka nimeingia jana pale Kibaigwa, leo nimetoka Chemba na Kondoa na hapa Dodoma Manispaa. Dodoma mmefinika. Dodoma CCM ina wenyewe na wenyewe ndo nyinyi hapa. Wale wenye maswali nadhani kidogo kidogo wanaanza kufuta. Wale wenye question mark wanakujiuliza nadhani wanaanza kufuta. Kwa umma huu CCM oyee! Niwashukuru sana ndugu zangu wa Dodoma kwa mapokezi haya na hamasa kubwa iliyoko hapa uwanjani. Kwa kweli mmethibitisha kwamba hapa ndiyo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Mmethibitisha na mmembeba mgombea wenu mkazi wa Chamwino hapa Dodoma. Nawashukuru sana ndugu zangu. Ndugu zangu, yametajwa mafanikio kadhaa ambayo tumeyapata ndani ya mkoa wa Dodoma kwa kipindi hiki cha miaka 5 iliyokwisha. Mimi nataka nitaje mengine ambayo si elimu, si afya, si umeme wala si maji. Huko kote tumechapa kazi na mambo yako mazuri. Tunajipanga kuongeza nguvu, tuendelee kuongeza hizo sekta kwa sababu mahitaji ni mengi, kila watu tukiongezeka mahitaji yanaongezeka. Taeleza mbele yake, lakini nataka niseme yale makubwa. Mnakumbuka awamu ya 5 tulifanya maamuzi ya kuhamia Dodoma. Tulifanya kazi kiasi tulichokifanya, lakini awamu ya 6 tumekwenda kuendeleza uhamiaji wa Dodoma. Tunavyozungumza hivi, taasisi zote, mihimili yote ya dola tayari imekaa kitako Dodoma, iko hapa. Mji wetu wa serikali unaendelea kukamilika na kazi zote, maamuzi yote makubwa sasa yanafanywa hapa Dodoma. La pili, ndani ya mkoa wa Dodoma haijapata kutokea. Tumemimina trilioni 9 na bilioni 500 kwa miradi 3093 ndani ya mkoa wa Dodoma. Jengine, mbali na kuongeza majengo na kuipandisha hadhi, Hospitali ya Benjamin Mkapa, wilaya za Dodoma sasa, Bahi, Chamwino na Kondoa wana hospitali za kisasa za wilaya ambapo vipimo vyote vinapatikana huko, na tunamalizia Chamwino na Kongwa na wenyewe watakuwa hivyo hivyo. Vipimo vyote vinamalizika hospitali ya wilaya. Jengine, tumejitahidi kufungua fursa za ajira, kuvutia uwekezaji, kujenga viwanda, viko ambavyo vimefunguliwa, viko ambavyo viko kwenye hatua za kumalizwa. Lakini pia fursa za wafanya biashara wadogo wadogo. Ujenzi wa soko lile ni jambo kubwa katika kutengeneza ajira za vijana wetu. Mengine yamesemwa hapa, barabara ya mzunguko, lakini pia SGR imefungua Dodoma kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Biashara imekuwa kwa kiasi kikubwa ndani ya mji wa Dodoma. Ndugu zangu, pamoja na hayo, amesema mbunge mmoja hapa, umeme tayari tunaendelea na kazi ya kumaliza vitongoji ili kila mtu aweze kupata umeme wa kujimurika, wa kufanyia kazi, wa kulinda usalama wa maeneo yetu. Sasa kama nilivyosema, haya mengine tutakwenda kuyazungumza kila maeneo ambako tumepita. Wabunge wenyewe watasema lililofanywa na chama kitawaambia tulivyojipanga kule mbele. Lakini kwa ujumla kwa Dodoma, chama kimejipanga na yafuatayo: kumalizia tatizo la maji ndani ya mji wa Dodoma, kwa sababu Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi, si vyema kuwa na shida ya maji. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza kabisa shida ya maji kupitia mradi mkubwa utakaotoa maji Ziwa Victoria hadi hapa Dodoma. Lakini la pili, tunakwenda kumaliza ujenzi wa bwawa la Farkwa ambalo litasaidia kuleta maji hapa Dodoma. Lakini jambo jingine, umeme. Umeme wakati mwingine mdogo, lakini pia unakatika. Tumejipanga kujenga njia ya kusafirishia umeme kutoka Chalinze hadi Dodoma ili tupate umeme mkubwa wa kilowati 400 na Dodoma iwe ya viwanda. Dodoma kazi zote zisisite kwa sababu ya umeme. Jengine kubwa ndani ya Dodoma, tunakwenda kumaliza uwanja wa kimataifa wa Msalato, na ni matumaini yetu ifikapo mwaka 2027 wale watakao kuja kufanya mazoezi ya AFCON hapa Dodoma watue Msalato, mambo yao yamalizie pale. Jengine kwa Dodoma, na vizuri hili ninalolisema, waziri wa hili ametoka hapa Dodoma. Tunakwenda kuongeza kasi ya upimaji na usajili wa ardhi ili kumaliza migogoro, na Ndejembi ndiyo mwenye wadhifa huo. Sasa sijajua ataendelea nao au nitampanga kwengine, sijajua bado. Jambo jingine ni kukamilisha ujenzi wa kiwanja kikubwa cha mpira wa miguu hapa Dodoma, ambapo mkandarasi tayari amepatikana. Tukimaliza pirika hizi, tumeshamkabidhi site, tukimaliza pirika hizi anakwenda kuanza kazi. Mbali na kile kiwanja ambacho Mavunde amekizungumza, kuna kiwanja chengine kikubwa. Jambo jingine ni kuvutia uwekezaji mkubwa hususan kwenye viwanda na uongezaji wa thamani. Juzi nilisema tunajipanga kuwa na kongani za viwanda vya kuongeza thamani mazao yanayopatikana kila mkoa au kila wilaya. Kwa Dodoma hapa, kama mnavyojua, Tumeanzisha kilimo cha mashamba makubwa cha ndugu zenu katika programu ya BBT, Jenga Kesho Iliyo Bora. Wamelima mazao tumeanza kuyaona. Kinachofuata ni kuwawekea viwanda waongeze thamani, kama ni alizeti waongeze kufanya mafuta kwa kiasi kikubwa, kama ni zabibu watengeneze mvinyo kwa kiasi kikubwa, kama wanalima chochote kile waongeze thamani waweze kuuza. Kwa hiyo kongani za viwanda zinakuja pia Dodoma. Wanavyuo mpo? Mkihitimu tunawatayarishia fursa kabisa. Pamoja na mipango na mikakati yetu hiyo mikubwa, ilani yetu inatuelekeza kujenga taifa lenye ustawi na linalojitegemea. Huu ndio mwongozo wetu. Hivyo basi hatuna budi kukuza uwezo wetu wa ndani katika kutekeleza vipaumbele vyetu vya maendeleo. Hatutaweza kufanya hivyo bali tufanye kazi kwa bidii, weledi na maarifa, tukusanye fedha za ndani wenyewe ili tuweze kutimiza vipaumbele vyetu. Kwa hiyo hilo nalo tunajipanga nalo. CCM oye! Pamoja na hayo niseme nimepokea maombi madogo madogo yaliyotoka hapa na tutaangalia jinsi ya kuyatekeleza. Baada ya kusema hayo, niwaombe ndugu zangu, niwaombe wana Dodoma, na nadhani sina haja ya kuwaomba sana, hasa kwa sababu mlishasema kwamba kazi imemalizika. Mnasubiri tarehe 29 mwezi wa 10 mwende tumkatiki na tumalize mchezo. Dodoma oye! Ndugu zangu, kazi hii ni kwa mafiga matatu. Dr. Bashiru amesema vizuri hapa. Tunaomba kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba kura kwa wabunge wetu, lakini na madiwani wetu. Mkipiga kura kwa Chama cha Mapinduzi maeneo hayo matatu, kazi imemalizika, tunakwenda kujenga Tanzania tunayoitaka. CCM oye! Sasa nifanye kazi ya kukabidhi ilani za Chama cha Mapinduzi. Nakabidhi ilani ili wagombea wetu hawa waweze kwenda kufanya lile alilolisema Dr. Bashiru, kwenda kuomba kura maeneo yote yale aliyoyataja.
It all started with a dream, founded on a bold vision of technology, with a goal to transform lives and to build leaders of tomorrow through education. To invent and reinvent, to discover new possibilities, to make new friends and learn to succeed together. To nurture our talents, harness opportunities, push boundaries and change the world.
Hapa chini mkiwa mmebeba ilani zenu ili mgombea aweze kuwakabidhi na mwende mkijua nini kinaenda kufanywa ndani ya ilani hizo. Tusogee mpaka huku mwisho. Haraka haraka, mheshimiwa madiwani, karibuni. Karibuni. Mgombea wetu anagawa ilani kwa waheshimiwa wabunge wa majimbo ya Dodoma na madiwani wako hapo chini. Tunaomba mkipewa ilani mnazinyanyua juu, ilani uliopewa mheshimiwa diwani. Lakini wapo wabunge wetu pia wa viti maalum. CCM oye! Dr. Samia oye! Na mbunge wetu wa viti maalum anapokea naye ilani, naomba tumshangilie.
Mpigieni makofi dada yetu. CCM oye! Tunaomba karibu mheshimiwa.
CCM oye! Haya sasa, wabunge na madiwani, ilani juu. Hiyo inasema kwamba kazi kwa kasi sana ya kwenda kutafuta kura. Na ndugu wananchi, haya ni sisi hapa Mafiga Matatu tunaomba kura zenu. Asanteni sana. Kazi na utu. Asanteni sana.
Tunakushukuru mgombea wetu. Tunaomba wimbo wa Diamond Platnumz wa kumtoa mheshimiwa mgombea wetu. DJ karibu. Wimbo wa Diamond Platnumz, mgombea aende.